Wapendwa, kama nilivyokwisha omba, basi ni muda wa kumpokea mgeni rasmi, lakini kuwapokea wastahifu wetu ambao tunawaaga siku hii ya leo. Hakika wameuona mkono wa Bwana ukitenda kazi ndani yao. Twende. Ehe. Ehe. Wow. Mpiga picha wa kujitegemea.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Hakika tumeuona mkono wa Bwana. Twende. Achia sasa hiyo. Twende.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza.
Haya. Waambie. Ehe.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha, ukisema umetenda.
Ehe. Hakika umesema umetenda.
Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa.
Wakome. Hebu mgeukie mwenzio kidogo, ucheze kidogo. Twende. Cheza kidogo sasa.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote.
Kilipinga weni Mungu
Unatawala dunia chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
unawainua, utukufu ni kwako milele.
Na tutakusifu jina lako Baba, tutakusifu kweli daima, wewe mwema tutaimba.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wastaafu wetu, waheshimiwa maafisa elimu kata, wapendwa sana ndugu zangu walimu pamoja na wageni waalikwa wake kwa waume, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi kwa namna pekee niombe nimkaribishe afisa elimu kiongozi kwa neno la sala, na baada ya hapo mwenyekiti atatupa neno la makaribisho. Naomba tusimame.
Basi tuombe. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa utukufu, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai. Asante kwa ajili ya walimu wetu ambao leo tunawaaga, wamehitimisha utumishi wao katika serikali. Mungu wa rehema, Mungu wa utukufu, tuko hapa tunakabidhi vyote mikononi mwako, tukiomba utuongoze tunapoenda kuanza shughuli hii, tunapoenda kuendelea na pamoja tunapoendelea nayo, uendelee kuwa nasi, ukatubariki, ukatuongoze. Bariki kila kitu kilichoandaliwa kwa ajili ya siku hii ya leo, mbariki kila mmoja ili tunapoenda kuvitumia vifanyike katika mwili na damu, pia tuweze kusifu wewe Mungu wetu. Tunaomba hayo tukiamini, amina. Kuwatambulisha basi ni watambulishe maafisa elimu kata wote wasimame wapungie wageni. Asante sana. Nitambulishe walimu wote wakuu na wakuu wa shule wote walioko humu wasimame na kuwapungia wageni. Wa kata ya Ubetukahe, karibuni mwapungie wageni. Walimu wote kata ya Ubetukahe.
Ukisimama unapiga vigelegele mwenyewe, tunakupongeza.
Okay. Mheshimiwa diwani wa kata ya Ubetukahe, naomba usimame.
Asante sana.
Karibu. Leo hamtamuona huko kwa sababu ana jambo lake leo.
Naomba nishukuru kwa utambulisho mzuri aliofanya. Nichukue nafasi hii basi ili itifaki iweze kwenda haraka, nimwombe afisa elimu kiongozi aweze kuendelea na lile neno la utambulisho, kwamba amkaribishe afisa elimu wilaya kwa ajili ya utambulisho wa wageni wengine. Karibu.
Waheshimiwa wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, naomba niendelee na utambulisho. Basi yupo mwakilishi wa afisa tarafa, naomba asimame apunge. Makofi kwake.
Asante sana.
Yupo Mheshimiwa OSS wa kituo chetu cha polisi, karibu utupungie. Asante sana.
Wengine naomba Mwalimu Adamu SLO wa sekondari usalimie jumuiya hii.
Na vigelegele kwa SLO Sekondari.
Seri oye!
Afisa elimu kiongozi atasoma au tuombe maelekezo mengine yata itifaki ikubalike, alafu basi cheti kile kitasomwa upande ule, kitapita kwa mlezi wa tarafa, kitakuja kwa afisa elimu, kitakuja kwa mgeni rasmi, utapokelea pale na kurudi. Naomba afisa elimu kiongozi, karibu.
Nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Sasa karibu kwa zoezi la vyeti. Nianze na Mwalimu Patrick Kimario Shauritanga.
Gelegele kwa Shauritanga na mwenzi wake. Mpokelee sasa cheti hicho. Asante.
Lista Josefu Oiso.
Wale wa Ubetu nisikia vigelegele tafadhali. Naomba asindikizwe. I believe I andaa kwa zawadi.
Asante sana. Afuate Mwalimu Jacob Avelini Tesha.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu, mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Naitwa Mwalimu Shabani Idi Tesua, katibu wa Chama cha Walimu Tanzania wilaya ya Rombo kwa sasa. Ndugu mgeni rasmi, ni kweli nimekuja nje ya muda, lakini kwa changamoto mbalimbali, ila nashukuru nimeungana na wenzangu katika hafla hii. Niungane na waliozungumza awali. Umeniambia niseme kidogo ikinipendeza. Asante. Basi niseme na wastaafu kidogo, wameshaambiwa sana, sitaki nirudie yaliyosemwa, isipokuwa niungane na wenzangu kuwapongeza. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu azidi kuimarisha afya zenu, mzidi kumtumikia katika maisha yenu ya hapa duniani. Jambo la pili, tuongeze umakini katika hatua tunayokwenda nayo. Mambo ya kifedha na vijana wajanja tuko wengi na washauri tuko wengi. Kwa hiyo nawasihi, ushauri wangu sio namna ya kutumia mafao yenu, ila ushauri wangu ni kuwa makini kwenye maisha mnayoanza leo. Baada kuna sehemu nilipokuwa walikuwa mstaafu anagawana mafao yake na familia. Siwashauri mfanye hivyo, wala siwashauri msifanye, ila kiasi ulichokipata ni vyema ukatulia ukajitafakari kwa kina, kwa sababu hakuna fedha nyingi itakayokuja tena kwa ajili ya maisha yetu. Mwisho, japo sio kwa umuhimu kwa upande wa wastaafu, kama hukuanza biashara miaka kadhaa iliyopita, sikushauri uanze sasa. Kama hukuanza biashara miaka iliyopita, sikushauri kuanza sasa. Kwa hiyo tutafakari katika eneo hilo pia. Ushauri kwa walimu wenzangu, tuendelee kujiandaa kustaafu. Tumeona pilikapilika za miaka miwili mitatu iliyopita. Hatuna uhakika tukistaafu sisi itakuwa tunaongea kikokotoo au tunaongea mkataba. Walimu tupo? Sina hakika miaka 10 20 ijayo kama tutakuwa tunaongelea kikokotoo au tunaongelea mkataba wa ajira. Kwa hiyo tuanze kujiandaa kustaafu sasa. Na kujiandaa, tunajiandaa na mishahara yetu, na kama tunavyofahamu kwamba fedha ya mshahara haitoshi kufanya maendeleo. Narudia, fedha ya mshahara haitoshi kufanya maendeleo. Kwa hali hiyo inatulazimu kutumia fedha zinazotoka kwenye vyanzo halali, taasisi za kifedha, kuziwekeza katika maeneo sahihi ili zianze kukulipa mapema. Usistaafu ukaanza miradi na kuanza kujenga. Kwa hiyo tuanze kujiandaa sasa. Kwa upande wa walimu, jambo la mwisho, na lenyewe sio kwamba lina umuhimu sana, ila kwa Rombo limetokea kwa siku chache zilizopita. Walimu wenzangu pamoja na wastaafu, tuwe makini katika masuala ya kimtandao.
Mtu mmoja akipata taarifa moja ya kwako, ana uwezo wa kupata taarifa zako zote, na ana uwezo wa kupata fedha zinazokuhusu wewe kwa kiwango ambacho akaunti yako inakuwa zero, na anao uwezo wa kuchezesha namba ikaonekana aliyechukua fedha hizo ni katibu wa chama cha walimu wilaya ya Rombo. Sasa mpaka upapatuke katika eneo hilo utoke, itakuchukua muda. Unapopoteza chochote, ripoti polisi, uwe na loss report. Unapompa mtu simu kutumia, hakikisha ni mtu ambaye yuko ndani kwako. Simu yako hii ukimpa mtu nimpigie fulani, hakikisha uliyempa ni mtu unayemfahamu na una mamlaka naye. Vinginevyo ni tatizo kubwa, na wapo wenzetu ambao hadi sasa wameshaumia sana. Ndani ya ukumbi huu wapo wajumbe wa kamati ya utendaji, ikiwapendeza wasimame, na washukuru sana kwa nafasi hii. Kamati ya utendaji kama mpo, asanteni, barikiweni. Chama cha Walimu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mezani hapa naona kuna wanachama wenzangu. CCM oye! CCM oye! Mama Samia safi! Hajakifuta kikokotoo ila kakirekebisha kidogo. Wakati tunamuaga yule mama aliyeongea pale pale mkuu ukumbi wa Goshen, alikuwa analia na kikokotoo. Mheshimiwa ulikuwepo. Leo miezi miwili baadaye mheshimiwa akafanya mabadiliko kidogo. Tusiache kusema kuhusu kikokotoo, bado si rafiki kwa watumishi, sio walimu tu, sio rafiki kwa watumishi. Kwa hiyo wakati tunasema sema na wapo watu wanasikia, ili wastaafu wasife mapema, tuwaboreshee maslahi yao, tuwape stahiki zao, wapewe kingi kibaki kidogo. Asanteni sana.
Kutoa nasaha kwa hadhara hii. Karibu.
Makofi kwake tafadhali anapokuja mgeni rasmi. Nisikie makofi matatu. 1, 2, 3, twende. Karibu sana.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya sherehe, afisa elimu kiongozi wa tarafa Useri, waheshimiwa wastaafu sana ambao tuko leo kwa ajili yenu leo, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa baba paroko, Mheshimiwa sana sister, afisa tarafa, Mheshimiwa hakimu kama yupo, wakuu wa shule za msingi na sekondari, maafisa elimu kata wote waliopo, afisa elimu wilaya na watendaji wa idara ya elimu, mwakilishi wa NMB, OSS wetu pamoja na kwamba ameondoka, katibu wa CWT wilaya ya Rombo, bila kumsahau mdhibiti ubora wa elimu wilaya ya Rombo, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Awali kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sote kuunganika pamoja, kujumuika hapa kwa tukio la leo la hawa wazazi wetu waliostaafu kwa mujibu wa sheria. Tumpe Mwenyezi Mungu sifa. Pili, naitwa kwa wasiofahamu, naitwa John Mrina, katibu katika ofisi ya mbunge. Nasimama hapa kumwakilisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rombo na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, Profesa Adolf Mkenda. Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Rombo alipokea kwa mikono miwili mwaliko wa kuwa mgeni rasmi katika tukio hili la wastaafu leo. Hivyo alitarajia, wiki iliyopita tulikuwa Dodoma, ratiba ya leo ilikuwa awe Rombo na ahudhuria hapa, lakini kutoka majukumu ya kitaifa ameshindwa kufanya hivyo. Lakini Anawashukuru sana kamati ya starehe na wastaafu wote kwa kumwalika kuwa mgeni rasmi, kwa kuona anatosha. Anawashukuru sana. Alafu anawapongeza kamati nzima iliyoandaa tukio hili ambalo ni utamaduni uliozoeleka katika wilaya yetu, kwa kuwapa heshima wastaafu, kwa kuwaaga wanapoingia katika maisha ya kawaida baada ya utumishi. Anawapongeza sana wanakamati, na pia anawapongeza wastaafu kwa kuhitimisha wito wenu kwa mujibu wa sheria, na anajua mmepitia changamoto nyingi sana, kwa sababu wengi hapa imesemwa wastaafu mkiwa mnafanya kazi miaka 30 hadi kati ya 30 na 40. Kwa kipindi chote hicho mmekuwa na changamoto nyingi mchana na usiku. Mlikuwa mnaamka asubuhi saa 11:30, mnajipanga, mnawahi kwenye majukumu na kuchelewa kurudi, mnachelewa kulala, mnawahi kuamka. Kwa hiyo anawapongeza sana kwa kuhitimisha hapo. Kutokana na muda, baada ya salamu za pongezi kwa Mheshimiwa mbunge, sitakuwa na mengi, ila Mheshimiwa mbunge anawatakia wito mwema kwa kwenda kuitumikia jamii. Kama walivyosema wengine, sitarudia kwa sababu ya muda, mengi yamesemwa kuhusu wastaafu. Lakini kimoja ikumbuke kwamba umestaafu kwenye utumishi wa umma, sasa unaingia kwenye utumishi wa kijamii. Nyinyi sasa mnaenda kuwa taa na chachu katika masuala mbalimbali ya maendeleo na kushauri katika jamii yetu. Hivyo mengi yamezungumzwa kuhusu matumizi au staili ya maisha tutakayoenda kuishi. Sitarudia, ninyi ni walimu mnaelewa. Hivyo mnapoenda kwenye jamii, mnaenda kuwa nguzo na taa ya jamii yetu. Mnaenda kushiriki mambo mengi, jamii itaenda kuwahitaji kwa ushauri. Hata huko kwenye kazi mlizoacha bado watawahitaji kwa ushauri kwa ajili ya kuendeleza sekta ya elimu. Chukue nafasi katika nafasi mbalimbali katika uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa, muingie kwenye wajumbe wa serikali ya kijiji. Tunajua nyinyi ni wazee washauri. Kwenye serikali za vijiji kuna wazee mashuhuri na wazee washauri. Sasa msishauri mkiwa nje, nendeni, chukueni fomu, nendeni kule ndani. Serikali inapoleta fedha za maendeleo kwenye vijiji, nyinyi ni wataalamu wa kuandika maandiko, wa kushauri matumizi ya kifedha, basi vijiji vyetu vitaenda vizuri. Tunaomba mkatumie nafasi hiyo vizuri kwenda kuitumikia jamii kupitia nafasi hizo mbalimbali, hususani uchaguzi ulioko mbele yetu wa wenyeviti wa vijiji, vitongoji, wajumbe wa serikali za vijiji na kadhalika. Kwa hiyo huo ni wito, tunaomba, tunawahitaji, basi muendelee kutumikia. Kuhusu changamoto za mafao, katibu wa CWT ametangulia kusema, na risala hii nitampelekea Mheshimiwa mbunge kwa sababu yeye ni miongoni mwa baraza la mawaziri na ni miongoni wa watu maalum wanaomshauri Mheshimiwa Rais. Ili nalo nitampelekea, atalifanyia kazi, kwa sababu mmezungumza Kikotoo mwaka jana lilizungumzwa baada ya sherehe ya mkuu, serikali ikalifanyia kazi marekebisho. Kwa hiyo mapendekezo haya pia yakikusanywa, Mheshimiwa mbunge naye ana nafasi yake ya kumshauri rais, mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo ili kwenye risala changamoto hii nitaibeba na kuifikisha, sina uwezo wa kuijibu hapa. Nitatumia muda huu mfupi pia kwa sababu hili ni tukio la kisekta. Wilaya yetu ya Rombo kama mnavyofahamu na kama mnavyoona imepiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo. Tunazungumzia sekta ya elimu ambapo wastaafu wetu wametoka kwenye sekta hiyo, hususan tarafa ya Useri. Kwenye sekta ya elimu pekee, tarafa ya Useri imepata takriban shilingi milioni 550 kwenye sekta ya elimu pekee. Kama mnavyojua, tangu mbunge aingie madarakani Mwaka 2020 akawa waziri wa kilimo, kwa muda mfupi baadaye akawa waziri wa elimu. Mmeona mabadiliko makubwa yaliyofanyika. Tulikotoka huko nyuma tulikuwa na shule 4 za advance. Sasa hivi mnaona kuna shule takriban 9 ikiwemo Mramba Sekondari ambayo iko kwenye tayari ni advance. Sasa haya ni maendeleo makubwa, na shule nyingine za Mchepuo Science kule Ulili. Mnaona maendeleo ya shule. Mfano kuna shule mpya ya sekondari itajengwa Kiwanda ambayo itagharimu takriban shilingi milioni 584 fedha kutoka serikalini. Na hizi zote ni juhudi za mheshimiwa mbunge wetu na waziri wetu wa elimu kupigania Rombo, kuhakikisha kwamba Rombo inapata sekta ya elimu. Profesa ni msomi. Wanasema kuna mwanafalsafa mmoja alisema, ukitaka kuua nchi angamiza mfumo wa elimu. Ukishaangamiza mfumo wa elimu, matokeo yake ni nini? Utazalisha mainjinia feki, magorofa yatadondoka, utazalisha madaktari feki, wagonjwa watakufia wodini, utazalisha marubani feki, ndege zitadondoka. Kwa hiyo ndiyo maana amehakikisha kwamba swala la elimu katika wilaya yetu ya Rombo, wewe sema nasema kwa sababu hamna waandishi wa habari, kwa sababu kipeleka watasema Rombo inapendelewa. Bunge angekuwa hapa angeyasema yote. Rombo inapendelewa kwenye sekta za elimu. Kila siku shule zinajengwa mpya. Jamani, msimnaona? Nani kama Mkenda? Kwa hiyo mheshimiwa mbunge anapambania kwa hali na mali ili vizazi vyetu tutakavyoviacha baadaye viwe na mazingira mazuri ya kujipatia elimu, kujiendeleza na hatimaye kuwa na taifa bora. Katika hizi milioni 584 milioni tumeona ziko kwa mtiririko, lakini siwezi kutaja shule zote, ila kwa tarafa ya Useri kwa hizi shule zimepata fedha hizo, na hizi ni juhudi za mbunge. Ukizingatia wilaya nzima ya Rombo ni nyingi, imeleta mabilioni mengi ya pesa. Kwa hiyo hizi ni juhudi za mbunge, tuzidi kumuunga mkono Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ndiye anayewezesha haya yote mazuri kufanyika, kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata elimu. Sisi Rombo tunaye msemaji wetu anayetusemea kwa Mheshimiwa Rais, akienda akieleza shida zetu hususan sekta ya elimu, tunafanikiwa. Wanasema mtu akija kwako ana njaa, una samaki. Ukimpa samaki enda kula, akishiba kesho atasikia njaa. Mpe ndoana kavue samaki. Lakini ukiwezesha mfumo wa elimu, ukisimama kila mtu kwenye elimu atachukua hapo chochote, ataweza kujenga familia. Baada ya kusema haya machache kulingana na muda, kwa sababu leo ni siku ya kufurahi, zile KK tatu kama alivyosema MC, nisipoteze muda, nimalizie kwa kusema kwamba Mheshimiwa mbunge anawapongeza sana wanauseri, anawapongeza sana watumishi wa elimu ambao mko kazini, mliojumuika kuwaaga wenzenu. Anawapongeza sana wananchi wote kwa kudhamini elimu. Wanasema mwalimu aheshimiwe. Ukirejea kwenye maandiko matakatifu, kuna mahali Yesu alifanya tukio kwa mwanamke mmoja. Sasa akasema asiye na dhambi au kwanza kutupa jiwe. Sasa leo nasema mwalimu aheshimiwe. Asiyefundishwa, ambaye hajafundishwa na mwalimu, hawa wa kwanza kumvunjia mwalimu heshima hayupo. Wote tumefundishwa na mwalimu. Uongo kweli? Basi baada ya machache nimeambatana na mwenyekiti wa jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya ya Rombo, Comrade Evans Mrema. Basi nitamkaribisha asalimie kwa dakika moja, asalimie wastaafu wetu, awasalimie na nyinyi. Naomba nirudi nyuma kidogo sekunde 5. Mheshimiwa mbunge anampongeza sana kwa sababu wastaafu wetu wa leo yupo mmojawapo wa mama mzazi wa Mheshimiwa diwani Mr. Obre, Mheshimiwa Obre Mrema. Mheshimiwa mbunge anakupongeza sana. Mheshimiwa mbunge anakupongeza sana Mheshimiwa diwani kwa mama kustaafu. Kwa baada ya kusema hayo, niombe kuwasilisha salamu za mbunge, niwatakie kila la heri wastaafu na walimu wote niwatakie utumishi mema. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi kwa mheshimiwa mgeni rasmi tafadhali.